Kwa hivyo kwetu tunastahili kila wakati tunakaa kama vile askari wanakaanga wakigojea kuamrishwa. Na ukishaamrishwa kama ile neno tuambiwe turekebike, tunaanza kujirekebisha. Amen. Asubuhi ya leo kuna jambo ilikuwa imenisumbua sana last week. Na hiyo jambo ilinisumbua this week pia imekuja wakati mwingine. Na hiyo jambo nilijipata asubuhi last Sunday nikiamka, nikajipata kuna jambo yenye ni ya zamani sana, lakini ilianza kutoka kwangu ni kama ni ya saa hiyo saa hiyo. Na hiyo jambo ilikuwa hata wakati tuingia hapo Roho akaniambia nisema haikuwa jambo tu rahisi. Na pia wiki within the week imekuja tena. Na hiyo jambo ilikuwa nikiongea nitapeana mfano kwa wale watu wa zamani ama wale wako na miaka kadhaa. Zamani wakati watu walikuwa wanachota maji kutoka pale mtoni, kuna area zenye zilikuwa watu wanatumia kama ndio ya kuchota maji, especially kama ingekuwa mto ni mto kubwa. Na kulikuwa pia vile kubwa na madaraja ya kuvukia. Kulikuwa na ile mawe watu walikuwa wanakanyaga step 1, step 2, 3 mpaka unavuka pande nyingine. Amen. Nafikiria nikinena hapo kuna wale watu wanaelewa ni hivyo. Na hiyo mawe mara mingi si mtu alikuwa ameweka, ilikuwa ni Mungu vile tu alitengeza hiyo mto. Na mara mingi hiyo mawe haikuwa inarukwa na maji. Na kama ingenyesha mvua kubwa hiyo mawe irukwa na maji, ilikuwa inaweza funikwa a whole week or 2 weeks. Lakini wakati hiyo imefunikwa na hiyo mawe imefunikwa hiyo maji, watu walikuwa wanaulizana, ni maana inaonekana mahiga macio makurugira. Hiyo neno unaona mawe, kuna mahali unaona hiyo mawe ili uweze kuvuka pande ile nyingine. Utasikia mwingine akisema ingawa imefunikwa bado unaiona kwa sababu ilikuwa inaonekana ikiwa safi. Inaweza kuwa nyeusi lakini bado ni safi. Na ilikuwa hata kama imefunikwa a week or 2 weeks ama 3 weeks, ukisha samba, by the way hakukuwa na si uvuke na viatu, hata viatu ilikuwa sio ikipatikana. Ilikuwa wakati unavuka kuna kanyaga hiyo mawe, sio telezi, haingekuangusha. Ilikuwa ukisha kanyaga hiyo mawe iko stable kama vile inakuanga hata wakati wa kiangazi. Na ilikuwa unavuka mpaka pande ile nyingine. Kilifika kiwango watu wakaanza kujenga daraja ile mwita anaiko darasha ama kwa ule huko Nyeri Itiki. Na wakati watu walianza kujenga hiyo, ilikuwa ni miti inawekwa ya ku cross the other side. Ilikuwa inawekwa miti miwili ama tatu ili watu wanavukia juu. Lakini sasa nataka kuongea juu ya hiyo mawe ilikuwa ndani ya maji. Katika hiyo mawe ilikuwa ndani ya maji, kuna mawe ingine hakuna wakati ilikuwa ati inakaa isipokuwa imepitwa na maji. Ilikuwa chini ya maji kila wakati. Na kulikuwa na mawe aina mbili ndani ya maji. Kuna mawe ilikuwa inapitwa na maji na maji kila 24 hours, even 360 days per year. Ukikanyaga hiyo mawe utaanguka chini. Ni ukweli ama ni uongo? Nataka sasa tusome na nyinyi kwa sababu kuna jambo nataka kuongea. Na kuna mawe ingine ambao haishikwi na maji juu, hata ikipitwa na maji the whole week or 2 weeks, sio telezi, haiwezi anguka. Na ilikuwa watu wanaambiana unaweza vuka uende ukiangalia ile mawe ya zamani. Ile maji tunatumia tunarukanga. Na unajua ilikuwa haikuwa ati imewekwa ati tutakuwa tutaenda kwa sababu ni uruke hii uruke ile uruke nyingine. Na ilikuwa ukianguka ukisikia ukiguza hiyo telezi lazima uwe chini. Upende usipende. Ilikuwa lazima ujipate umeanguka chini. Na hata watu walikuwa wanaulizana, kwani ulikanyaga hiyo kamawe? Kama ulikanyaga hiyo kamawe ulijipata kwa maji ndani. Lakini kama ulikanyaga ile ambao si telezi, huwezi anguka chini. Jambo ni hili. Katika hiyo maji ndio watu walikuwa wanakunywa, wanapikia, wanaenda kutafuta usafi ndani ya hiyo maji. Wanaenda ukisikia mtu mchafu unasikia kwani hajui mahali mto iko? Kwani hachotangi maji? Na watu walielewa ya kwamba ndani ya maji kuna usafi. Ndani ya maji kuna mambo mazuri yanatokea. Hata watu walikuwa wanaogea ndani ya hiyo maji, wanaenda unabeba sabuni yako na kitambaa ya kujisugua, unaenda kujisugulia huko. Ni hivyo ama si hivyo? Kwa hivyo maji ilijulikana ikikuwa kama ni kwa uhai kwa ya kweli. Lakini ndani ya hiyo maji ambao watu wanaenda kuoshea ama kuoshwa ama kuosha kupeleka mifugo kwenye maji na kuosha manguo yao ili wasianze kuwa wachafu, bado kuna maji ilikuwa ni chafu na ilikuwa inaangusha watu, ilikuwa telezi. Haijaoshwa na hiyo maji, imepitwa na hiyo maji miaka yote, lakini bado ni telezi.
That means hajaona uzuri wa maji. Leo tuko hapa ndani ya nyumba ya Mungu na imefika kiwango ni vyema kuambia ukweli, kwa sababu ukweli itakuset free. Ukweli itafanya ujirekebishe ama urudi nyuma. The choice is yours. Hakuna haja tuingie kwa hii nyumba na tu ya kwamba tunakulana sisi wenyewe. Hakuna haja tuingie kwa hii nyumba tuwe tunakaa kama tuko kwa kisima miaka 10, miaka 5, miaka 6, miaka kadhaa, lakini mmoja akikuuza hivi wewe ni telezi ataanguka chini. Kwa hivyo Wakristo tuwe watu wa kuhubiri mema. Ndani yetu tusiwe tunapoteza wengine. Ndani yetu tukiwe kuna watu ambao wanajikwaa wakituguza. Ndani yetu ikawa ni kujengana kwa mwili wa Kristo. Amen. Ukisikia umeguzwa, jirekebishe mwaka hii. Wacha tukiingia mwaka 2026 ikawa tuko viumbe mpya. Wacha ikawa tu sisi ni watu wa Mungu kujikuzia. Usiwe kwamba kuna wengine wanakwaza wengine, kuna wengine wanaangusha wengine. Ati ukicheza na yule utaendelea kwa hiyo kanisa, utaanguka. Wokovu utakuwa mbali na wewe. Amen. Nilisikia hiyo jambo ilikuja wakati Roho ya Sunday ilikuja, oh my God. Kumbe ilikuwa haikuwa kitu ya mchezo. Na this wakati mwingine nilikuwa kwa mvita tena ilikuja the same same thing. Kwa hivyo ni vyema watu wa Mungu tujue tunaelekea wapi. Ni vyema watu wa Mungu tutii yale ya Mungu inastahili tufanye. Kama ulikuja kuhubiriwa, ngoja usikie neno. Kama ulikuja kuongoza wengine, ngoja huko nje. Amen. Tumepembelezana miaka mingi. Lazima tufike kwa tukue kiasi. Hata mtoto huwezi zaliwa ukae mahali ulikuwa tangu mwanzo. Kuna wakati ya kusema nimekuwa mkubwa. Na kuna wakati ya kupewa instruction. Kuna wakati ya kuchunwa. Kuna wakati ya kupigwa hata kiboko. Sisi si wa kiboko, hata si kupigwa ngumi, enda nyumbani kama hutaki. Amen. Kwa hivyo ningesihi tuwe kitu kimoja. Na tuwe mwaka tunaelekea iwe ni mwaka ya Mungu. Mwaka ambao ya kusikiliza Roho amesema nini. Tumejengwa nini? Vile Roho amekutunenea hii miaka yote. Tunastahili kuchambua ni njia gani tutapitia. Tunastahili kujiuliza vile amekuwa akinena nasi, ni kumwaibisha ama ni kumuinua? Amen. Kwa hivyo tunastahili hata sisi ni watu wa kukusanya, si kutawanya, kukusanya. Kanisa fulani hamsikii mambo ya Mungu? Hapana, kuja kwetu usikie neno la Mungu, usikie roho wa Mungu, uinuliwe na Mungu, ufungulishwe bila kutoa pesa, bila nauli yoyote, ufungulishwe bila kuambiwa lazima upande. Na that way neno ya Mungu itakuwa ya kutukuzwa. Amen. Ili tuwe tofauti na wale ambao hawana roho. Wengi wanasemanga kwa lakini hawana roho. Juzi nikaenda mahali ofisi fulani na kuna jambo ilineno hapo, nikajiuliza maswali. Nikaambiwa, unajua nyinyi watu wa roho nyinyi, mahali Kenya tuko nyinyi mlituingiza huko. Nikanyamaza tu. Lakini wakati ilirudiwa tena nikaambia mtu hapana, labda tumeingia kwa dhambi, ndio labda Mungu ametupeleka hiyo njia ametupeleka. Na hatuwezi laumu Mungu. Ni tujirudie sisi wenyewe, turudie Mungu ili naye atuone huruma. Amen. Na katika hali ya kufuata Mungu, kama vile neno liliniambia juzi, kuna watu roho zao zinaibiana. Najua mnaanza kuuliza roho itaibiwa namna gani? Neno liliniambia juzi kuna Absalom mtoto wa Daudi aliiba roho ya Wanaisraeli. Si kwa sababu alikuwa mzuri, lakini aliwaonyesha kama ni mtu wa kunyenyekea, mtu mwenye kupenda amani, mtu mwenye ambao ilikuwa ukimpata na yeye. Neno lilikuwa naambia alikuwa anakaa kwa barabara kuu ambayo inaelekea kwa Mfalme Daudi. Akikuona ukielekea ukoomba ushauri unakuwa kuja. Unatakaje? Ukienda ilikuwa nia ilikuwa ukiona mfalme au mtoto wa mfalme lazima ubow na ufanye hivi. Iname mbele yake upige hata kama ni magoti. Alikuwa ukienda kufanya anakuamsha na kuambia usijaribu kupiga magoti. Hata anakupea busu hivi. Kwa hivyo ilikuwa neno jambo neno ilikuwa naambia aliiba roho ya Israeli namna hiyo. Lakini mwishowe mambo yake ilirudi kuonekana alikuwa namna gani. Leo Wakristo msiwe hivyo. Tuingie kwa maombi sasa. Mumejengwa hiyo kitu kweli? Amen. Kama ulikuwa mawetelezi, badilika leo. Amen. Tuliambiwa mambo ya kunyenyekea. Kama ulikuwa unajiinua sana, rudi chini kiasi. Kama ulikuwa wewe lazima uonekane ni wewe, jikose uone Mungu. Amen. Tuingie katika neno, tuingie Samueli wa pili. Samueli wa pili Samueli wa pili nataka tuangalie katika kitabu ya 5 hivi. Hapo 5. Samueli wa pili 5. Kuanzia 17. 5 kuanzia 17. Mtu akijua soma.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Afilisti maiguire atĩ andũ nĩmaitĩrĩirie Daudi maguta atuĩke mũthamaki wa Isiraeli-rĩ, Afilisti acio othe magĩkĩambata magacarie Daudi. Nake Daudi akĩigua ũhoro ũcio, agĩikũrũka agĩthiĩ kĩhingo-inĩ kĩu kĩa hinya. Nao Afilisti magĩgĩkorwo mambatĩte makarania ita ciao gĩtuamba-inĩ kĩa Refaimu.
Bwana asifiwe. Wacha tusome kwanza kwa Kiswahili. Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Na yeye naye Daudi akapata habari, akashuka kaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitoa bondeni mwa Warefai. Tunaona hapa Daudi amemwagiliwa mafuta. Na neno wakati Daudi amemwagiliwa mafuta, mafuta yake alimwagiliwa awe mfalme. Na katika habari yake kusikia kwamba Wafilisti Daudi amekuwa mfalme, walienda kumtafuta. Neno haitatuambia kwamba walienda kumtafuta ili wamuinue, hawakwenda kumtafuta ili wamshangilie, hawakwenda kumtafuta ili warudishie Mungu wako shukrani. Walienda kumtafuta kwa sababu ni kama vita ilianza. Nanyi wa Kristo, wakati uliokoka, kuna vita ilianza mahali. Kuna wale watu walisikia kwamba umeokoka, na si kila mtu anakubali na wokovu. Lakini tofauti ni kwamba hawakujali wakisema tumekuja kupigana na wewe. Mienendo yao ndio inakuonyesha kwamba wamekuja kupigana na wewe. Wakristo wa Mungu, ni vyema tuanze kujirudia. Ni vyema tuanze kujihoji. Ni vyema hata wakati tunaishi kwa hii dunia. Hii dunia imekuwa na mambo mengi, mengine haieleweki. Kama kuna jambo iko mbele yetu, tuwe watu wa kurudia kwa Mungu kwanza kumuuliza swali. Tuwe kuna watu wa kwenda kwa Mungu kupiga magoti tena na kumuuliza tufanyaje. Shauri wakati huu dunia mahali tuko, utabiri ni mwingi. Maprofeti ni wengi. Watu wenyewe wanatabiri mambo ni wengi. Lakini nyinyi ambao mko na roho wa Mungu, mnastahili kujua kwamba kuna Mungu mmoja tu mnastahili kwenda kwa magoti, mbele ya magoti mumuulize. Tunaona hapa Wafilisti wakati alisikia Daudi ameogoa mafuta, wameenda kumtafuta. Hivyo hivyo tu ndio wengine mkibarikiwa hapa, wasikie mmebarikiwa, kuna watu watakuja kutafuta nyinyi. Ama kuna watu watainukia nyinyi. Si kwa sababu mlikuwa na vita mbeleni. Shauri wanajua unaelekea wapi. Ni rahisi kujua adui kujua mahali unaelekea kuliko mahali umetoka. Mahali umetoka hapo anasema inastahili kwa hivyo. Lakini akisikia kuna jambo nzuri ama kigeni inaenda kutokea kwako, vita already inaanzanga. Na kuna mahali ilisemekana ukiona mti ambao haina matunda hawezi rushiwa mawe. Kwa hivyo ikijulikana umebeba ndani nini ndani ya roho yako, vita itainuka kila mahali. Amen. Wache kusema wanakuinukia. Hapana, sio wewe, ni Kristo ndio yuko ndani yako. Kwa hivyo you either dumisha Kristo ama backslide. Amen.
Amen.
Na sioni kurudi nyuma. Na sioni kusema tumeshindwa. Sioni kusema Kristo ameshindwa. It's either ushindwe ama wewe mwenyewe ujipeane kwa Kristo ama ujipeane kwa watesi wako, mambo yote ivurugike. Amen. Kwa hivyo Wakristo tuanze kuona mambo ya kubarikiwa. Tuanze kuona mambo ya kuambia lazima nipate fulani, nifanye kitu fulani, nifuate Mungu. Ona hiyo Kristo ahadi zake ni za amen na amen. Amen. Shauri ahadi ni mingi, lakini kungojea hiyo ahadi zifikiane ni ngumu sana. Ukiwa kwa hii dunia kwanza, ukiingia kwa umwili. Umwili iko na mawaidha yake. Umwili mtu atakwambia hata fulani alikuwa hapo, nikamwonyesha njia ya kufuata, siku hizi amebarikiwa. Fulani alikuwa hapo, alikuwa anangojea Mungu, hakungoja Mungu, nikamwambia ngojea utaseka kungoja Mungu. Nikamwonyesha njia fulani, akatoka mambo ya Mungu akaingia ya kidunia. Watu wa Mungu, Mungu ataitwa Mungu akiwa ndani yetu. Na hata itwa Mungu juu ya wale mitume vile walifanya.
Siku hizi si mitume, ni sisi wenyewe. Amen. Kwa hivyo anza kujihoji na kujiuliza, Mungu ataonekana kwako kwa njia gani? Ni kuwa na mgogoro na kila mtu? Ni kunyenyekea? Ni kungojea yeye? Ni kungojea ahadi zake? Ama ni kujiongoza na mwongozo wako? Kwa hivyo Wakristo, ningeomba ningesihi nyinyi, ujue wakati tulisema tumeokoka, vita zilianza wakati huo. Na wakati ulihaidiwa zikazidi zaidi. Wakati unaonekana kama tunanawiri, ikazidi tena zaidi, moto ikaongezwa zaidi. Wakati ilisemekana walijua tumefunguliwa, ikawa tumekuwa adui ya hata wale watu hatukuwa tunajua ni adui zetu. Amen. Kwa hivyo kwa Mungu ni tukae tukijua tumaini letu ni Mungu. Amen. Dunia haina wema na sisi. Na haituwazie mazuri, haitupangii mazuri. Inatupangia shimo ni itafikia wakati tuingie ndani ya shimo. Isemekane walisema wako na Mungu na wameanguka. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu ni vyema mtu ajihoji. Tuendelee.
Nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova akĩũria atĩrĩ, nĩngwambata thiĩ ngahũrane na Afilisti? Ningĩ-rĩ, nĩũkũmarekereria ũmaneane moko-inĩ makwa hihi? Nake Jehova akĩĩra Daudi atĩrĩ, ambata nĩgũkorwo ndirĩ hingo itekũrekereria Afilisti ndĩmaneane moko-inĩ maku.
Amen. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Juu ya Wafilisti utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Hapa ndio sasa watu wa Mungu tuko. Wakati tunasema ni vyema kurudia Mungu na kumuuliza maswali na kupiga magoti. Ni vyema kurudi kwa magoti kama kuna jambo iko mbele zetu. Shida ni kwamba mwili haitaki kupiga magoti. Mwili haitaki kungoja Mungu. Mwili nataka nimebarikiwa na kesho nianze kuendesha gari. Nimebarikiwa na kesho niko na nyumba kubwa. Nimebarikiwa na kabla mwaka kuisha watu wanaanza kuuliza kwani alitoka toa pesa wapi? Watu wa Mungu, jambo lenye ambayo inatutatiza ulimwengu huu ni jambo moja. Mwili haijui kungoja. Bwana atakwambia nitakupea Bwana. Umuulize mwaka gani utanipea Bwana? Shauri wewe unaona inastahili kuwa tu umeahidiwa leo na kesho upate. Lakini kuna kupiga magoti. Kuna kwenda kwa Mungu hata mara mbili, tatu, nne ili wakati yake ifikiane. Wakati huu tunafuata yale yanasemwa na watu kama Ivana. Umeambiwa na mtu kitu mzuri kwa mahali fulani, badala ya kwenda kwa magoti uulize Mungu, ni kweli nifuate ama nisifuate? Unasema hapana, kakishaivana ni kukimbilia. Na in the process tunakuwa tunapoteza pesa yetu. In the process tunadanganywa. In the process tunajipata kwamba haikufikiana. Wakati moja, wakati shida ilikuwa inanyesha kama mvua, kukawa kuna jambo moja, bibi wangu aliambiwa na mahali na another lady, kuna order iko mahali. Na hiyo order inataka kama 30K, siku hatu even 500. Na hiyo order tukifanya italeta pesa. Ilikuwa ya kushona sijui duano zipelekwe sijui Canada ama somewhere somewhere. Ale alishiriki bila kujua. Na wakati nilitafuta hiyo pesa, tukaingia kwa hiyo deal. Wakati moja nikajipata niko kwa nyumba nikiwa peke yangu, kwa sababu sina kazi ya kufanya. Na wakati nilikuwa kwa nyumba, kuna sauti ilinenwa na nikaitwa kwa jina ni mchana. Sijalala, niko tu macho. Nikaisikia Wanderi. Deal oigete. Niko peke yangu, ninaangalia nyuma. Haitafikiana. Uliingia kwa mwizi bila kuniuliza. Kama ungeniuliza ningekwambia huyu mtu ni mwizi. Na hiyo pesa usifuate na imepotea. Nikaangalia nyuma. Na hiyo lugha imetoka wapi? Nikafikiria labda mwenye amesema ameniongeza kwa bedroom. Ni mchana, nikaingia kwa bedroom. Nikapiga magoti juu ya kitanda, chini ya kitanda, nikaangalia hakuna mtu. Kulikuwa na choo, nikaenda kwa choo hakuna mtu. Kuna nyumba ingine kwa tunatumia, nikaenda hakuna mtu. Si hai. Sasa ikishafika hapo, sasa nikusema nini? Kumbuka nimeingia kwa dini. Na niko na haja na pesa, nimekopa pesa. Lakini nimeambiwa hiyo pesa imepotea na usije kukamuuliza. Shauri uliingia bila ushauri yangu. Nikajiuliza, kulikuwa na wakati ya kutafuta ushauri ama nikishaiba nikukimbilia? Kwa kweli ikafika kiwango na hiyo vitu ikashonwa. Roho anasema already hiyo pesa imepotea. Vitu zinashonwa on the other hand.
Mwenye anaongoza hiyo maneno ananiambia fungua account ili tukituma pesa ziwe inaingia hiyo account. Tafuta yeye. Kafungua account KCB. Tufunga pale account pale ambazo hiyo bank iko Padini. Nikamvuruta mpaka huko. Kafungua account na 500. Ilikufa hiyo siku tulifungua. Akawa mdhamini. Lakini ya Mungu ilifikiana. Yule jamaa wakati pesa ilianza kuingia, sikumwona tena. Chenye kilifuatilia ni maono nilikuwa napata. Kapata siku moja roho ananiambia sasa ni maono. Huyo jamaa mtapatana na yeye atajifanya hakujui. Nikaanza kuwaza anijui. Atakuona na hata akikuona hatakuwa anaongelesha wewe. Na ikawa ni hivyo, tukikaa na ambio maono inakuja. Na mwisho tulipatana hata hapa Ruaka stage, hakunisalimia. Tulipatana kwa wash hapa hivi nikiosha gari. Sababu hiyo maoni kwa ni kama kwa mkutano tulikuwa na wapi. Alikuja akanikuwa naosha gari na yake alikuja kuosha gari. Nikawa kuna maji kwa kunywa chai gari kiosho. Saa ile tu na kunywa chai nimekaa hapo kando. Akaja akashuka kwa gari, akaniangalia hivi vizuri, hata hanijui. Ikatimika ile ya Mungu. That means ile jambo Mungu aliniambia ikafika wakati huo. Nami nikasema kwa sababu niambia nisiulize, sikula wakati nitauliza swali. Na ninyamaza namna hiyo. Kwa hiyo watu wa Mungu, wakati tunasoma hii jambo yangu, wacha ikawa ni yako. Tua kurudia Mungu saa nyingine hata kama deal is too good. Unajua pia shida inatuweka mahali hatuelewi. Na ukishauliza Mungu akwambie no, wachana hiyo. Yes, huwa anaonekana kijana msafi anaweza kukua. Mungu akikwambia wacha, wachana naye. Hutambadilisha unless Mungu ambadilishe yeye mwenyewe. Akishakwambia no, that is no. Huyo msichana ukishaambia huyu msichana si mzuri, wachana naye, hata kama anakaa kama nini. Kama hivi vile Absalom vile nilikuwa nasema neno lilikuwa linaniambia na jambo moja. Kuanzia kichwa yake hadi utozi wake miguu na nywele alikuwa naye. Hakuna kwa Biblia mahali nimeona mtu yake ingepimwa na uzani yake ilikuwa inapika uzani. Ati hakuwa na dosari mpaka kidole kikubwa ya mguu. Na alikuwa kila mtu wote akimwona anamtamani. Alihangaisha Israeli hata baba yake mwenyewe. Kwa hivyo ni vyema tusiwe kwa tunaona macho ya mwili, ya kiroho ndio inastahili tuone naye. Amen. Kwa hivyo ni vyema kufunzwa na Mungu ni kitu ya maana kuliko kufunzwa na mambo ya dunia. Kwa sababu yeye aliimba roho ya Wanaisraeli wakiangalia sura yake, nywele, uso yake, mwili yake, hadi mpaka miguu ilikuwa mtu akimwona hakuna mtu dunia alikuwa ameumbwa kwa Daudi kama yeye. Na alikuwa mtoto wa mfalme. Lakini alihangaisha hata baba, alichukua hata wanawake wa Daudi wa baba yake. That means ndani yake hakuwa na mambo mazuri. Alikuwa na mabaya ndani yake. Kwa hivyo tukishafuata ya Mungu, hata tuambiwe kama Ivana ni saa hii, saa hii, sema hapana. Mungu hajajibu. Ili wakati unaenda njia ya Mungu unakuwa kwa kutafakari ni gani mzuri, ni gani mbaya, na hutakuja potea. Ili wokovu wetu ijulikane, ionekane hata kwa mataifa. Tulimjaribu kwa njia hii, hatukufaulu. Tulifikia tumemwekea mtego pale mbele, ameruka mtego wetu. Tulifikiria watoto wake watakuja anguka hapo kisha kuna shida, lakini hiyo shida inaonekana ameruka juu ya shida yetu, ile shida kwa ameturuka. Kwa hivyo ni vyema watu wa Mungu kuanza kuona Mungu in the right direction. Amen.
Amen.
Shauri hatuwezi kuwa kama mataifa. Uongo imeingia kwa kanisa, uongo imeingia kwa wahubiri, uongo imeingia kwa watu wale wafuasi Mungu. Ni wewe na Mungu wako ujiokoe. Si wewe na kanisa, si wewe na taifa la Kenya, ni wewe na Mungu wako mnaitanishwa namna gani? Kanisa ni mingi kama vile nyumba ni mingi, lakini uitanishwe hiyo nyumba yote. Unaenda kwako hata kama nyumba ni nyasi. Na kama unaitanga Mungu utamuita ukiwa nyumba yako. Unaweza muita kwa nyumba ya ghorofa hiyo kwamba hapatikani huko. Unaweza muita ukiwa kwa nyumba yeye ambayo unaenzi unasema napenda kama hii ndio Mungu unanisikia. Hiyo kwamba huko hayuko. Ni maroho yenye iko huko. Hakukuita utafute maroho, alikuita utafute uso wake. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema tuanze kutafakari vile ilivyo. Ukiangalia katika hali ya Biblia, ukisoma Biblia, neno huwa niambia kwamba Abrahamu alikuwa mmoja wa Kaldayo. Na wao watu hawakuwa wanajua Mungu. Lakini Mungu alimuita akiwa peke yake. Hakumwambia kuja na familia yako, kuja na ukoo yenu kama vile mlivyo hivi siku na ukoo yenu. Nimechagua kwa mahali fulani ya kufanya nini?
Ni wewe na roho yako na Mungu wako. Kama umeitwa kwako kwenu ukiwa peke yako, kaa vile ulivyo. Mungu alielewa wengine pia ni wake, lakini hakuwaita. Kama wewe ndio utapitia mateso juu ya Mungu, pitia juu ya mateso juu ya Mungu. Wacha kusema wengine hawajapatani haya inapatana naye. Nani alikwambia umeitwa na Mungu? Nani alikwambia haya yote unapitia ati Mungu hayaoni? Wakristo lazima tuanze kuvuka mahali tumefika. Na tuanze kuita Mungu aitwe Mungu ndani yetu. Si juu ya kwamba tumebarikiwa na manyumba marefu sana. Si kwa sababu tuna magari makubwa sana, si kwa nasema gari mbaya, manyumba ni mbaya. Vile ulivyo anajua vile ulivyo. Hiyo roho anasema ndio anataka. Kama ingekuwa ni magari angeita wale watu na magari mingi, lakini haita hao watu. Amekuita wewe, anajua wewe huna kitu. Labda tulio kuja kanisa ni shida kwako. Lakini anataka miguu yako ikanyage juu ya nyumba yake. Kwa hivyo watu wa Mungu, jambo lote ambalo liko ndani yetu ama lao iko mbele yetu, tuwe tunayafuata na kuona maombi. Amen. Na mwongozo utoke kutoka kwa Mungu. Roho amekubali kutuongelesha. Roho amekubali kuwa mmoja wetu. Roho amekubali sisi ni watoto wa Mungu. Na kwa hivyo vile ako ndani yetu, nasi lazima tufuate ya Roho. Amen.
Amen.
Wacha ubinadamu, wacha umwili mwingi, wacha ukome kiasi ili roho ainuke kiasi. Shauri umwili pia inasumbua. Unaona vile miaka imeenda fulani hujaolewa. Unajua utakuja toa kucha ile ndefu. No, si hivyo. Mungu anaelewa nini iko mbele yako. Ni wengi wameolewa kucha kama ile ya kuku. Ikisasa inatoa kucha. Mungu Wabia siku hizo wanatoa, unajua utatoa hiyo kucha kama ya kuku. Na unajua ikishatoa hiyo kucha haikuliki. Kwa hiyo imeanza kuitwa hii unless nikunywe supu. So siku ya leo nataka Wakristo, ile neno nahubiri siku ya leo, nataka itujenge upya. Nataka itunue upya.
Amen.
Nataka tukiingia mwaka hii tunaingia, iwe ni Mungu na watu wake.
Amen.
Ni Mungu na watu wake.
Amen.
Unaambiwa hakuna njia, unasema hapana, Mungu atatengeneza njia.
Amen.
Haiwezekani, Mungu ndiye tunangojea Mungu aseme neno.
Amen.
Akisema haiwezekani, unasema tumekubali. Akisema kuna njia, unasema ametuahidi kuna njia. Akituambia tumepona, hata kama tunaambiwa bado tunaungua, tunasema hapana, alisema tumepona. Hiyo tu peke yake inatufanya tuende hatua nyingine mpya. Lakini tukifuata ya ulimwengu hawatutaki mazuri. Mengi ya wananena juu yetu ni yale kinyume na roho. Yeye ambao wananena juu yetu ni yale tu wananena wakikula na kukunywa chai yao. Kwa hivyo ni vyema tuweze kubadilika. Tubadilike ili tuishi. Tubadilike ili tuweze kupeleka na Mungu wetu. Tubadilike ili na tuanze naye Mungu atutumie kama mapenzi yake. Amen.
Amen.
Na hivyo ndio tutaishi. Yes, hakuna mabwana, lakini Bwana Mungu anasema utaolewa. Yes, hakuna kazi, Mungu anasema atakupea kazi. Yes, huna hata mahali ya kujenga, lakini Mungu anakuambia nitakubariki na nyumba. So yetu ni kuishi katika vile Roho anasema. Ya umwili wachana naye. Tuendelee.
Nake Daudi agĩgĩthiĩ agĩkinya Baali-Perazimu, akĩmahũrĩra kuo, agĩcoka akiuga ũũ, Jehova nĩahehenjangĩte thũ ciakwa irĩ mbere yakwa, o ta ũrĩa maĩ matathũragĩra handũ makoima. Na tondũ ũcio agĩgĩta handũ hau Baali-Perazimu. Nao Afilisti magĩgĩtiga mĩhianano ya ngai ciao hau, nake Daudi na andũ ake makĩmĩoya magĩthiĩ nayo.
Basi Daudi akaja Pasimu, naye Daudi akawapiga huko. Akasema, Bwana amewafukuria adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Kama mafuriko ya maji. Do you know that mafuriko ya maji hawachachi kitu yote chenye ambao kitu contemporary? Mafuriko ya maji ikija ikuta ni kama kulikuwa na kumejaa takataka, inajua inabeba takataka zote. Na hata binadamu ukicheza kwa hiyo mafuriko utabeba. Kwa hiyo hakuna mambo ya kusema ati wewe uko na uzito. Naye sasa Daudi hapa amepiga Wafilisti kama mafuriko ya maji. Na ilikuwa furaha kuu sana wakati ameomba Mungu wake na Mungu amekuwa jibu yake, amemwezesha, amefanya kwamba ashinde. Hakuna furaha ipitao wakati wewe ambao Mungu amekuongoza na ametimiza yale ambayo alikuahidia. Shauri hata ukitembea unatembea ukijijaza ukisema kwamba amenitendea. Lakini kama ni pesa ulitumia, pesa yako ukasema nimekuokoa, unasema isipokuwa ni pesa hakuna mahali ningeenda. So kushindaniwa na Bwana ni zaidi ya kushindaniwa na pesa yako. Amen. Na unaenda kutoka ukitukuza jina la Mungu. Amen.
Basi akapaita mahali pale Baal pa Saulu, na wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. Unaona vita ilichacha. Ingawa Wafilisti walikuwa wamejipanga kupigana vita, walitoa hata ile miungu yao waliwacha hapo. That means ilikuwa Mungu niponye. Haikuwa ati ya kwamba hii yetu ni ya maana. Kuna wakati ya Mungu niponye ambao unawacha kila kitu, unasema ni kuokoa roho yangu. Katika hali ya kuokoa roho yao waliwacha hata zile vitu walikuwa wamebeba. Watu wa Mungu, neno inatusihi turudi kwa Mungu kila wakati. Ili tukisharudi kwa Mungu kila wakati tukapata ushindi. Ili tukajua mipangilio ya Mungu ni gani iko mbele yetu. Yes, natafuta kazi. Mungu nitafute kazi, nifanye nini? Akishakupea mpangilio wake, anything else will follow. Anything else itakuwa sawa. Anything else utashindwa. Wakati mmoja nikapata dada wawili wakiongea. Na vile walikuwa wanaongea nikaona kufika kwa kazi yao vile walikuwa hawakuongea kwa utaratibu. Na vile waliongea nikanyamaza tu, nikajifanya kwanza, nikakaa tu wanaongea Kiswahili. Na wakati walikuwa wanaongea Kiswahili, dada moja akaniambia, akaniambia, wewe mzee, wewe. Nikamwangalia, ni mfupi kiasi. Isipokuwa ni huo Mungu wako unafuata wewe. Hapo ulikuwa utoke kitambo. Lakini juu ya hiyo maombi yako na Mungu wako utazidi kukaa tu. Sikujibu, nilinyamaza. Hapo nikajua Mungu wangu umenipigania. Kwa hivyo kuna kupiganiwa na Mungu. Sijui hata hiyo sijui ilitoka wapi, aliniambia isipokuwa wewe ni Mungu unafuata. Mambo yako ilikuwa imeisha kitambo, lakini sasa hatuna uwezo. Tutazidi kukaa tu. That means Mungu anatupigania kama hatuelewi. Unaweza kuwa unasema tunaenda kwa kanisa Wednesday na Sunday. Ni sawa tu. Lakini kuna jambo anakuondolea wewe hujui. Kuna vita anakushindania wewe hujui. Kuna vita ambazo zinakuja hatujui zinakuja kwa njia gani. Kuna magonjwa mengine anakuondolea. Kuna vitu vingine hata ziko kwa nyumba yako amekuondolea. Kwa hivyo mbali na yale tunaona kuna mengine yamefichwa. Kuna vingine hata hatuelewi. Lakini ni vyema wakati tuko ndani ya Mungu, ili wakati vita inakuja anatupigania. Amen. Na tunaitwa washindi. Kwa hivyo ni vyema kuwa tunapiganiwa na Mungu. Ni vyema kuwa tunafuata Mungu. Ni vyema kuwa Mungu atakuwa ni mdhamini yetu, ambao kabla tufanye jambo tumeenda kwa magoti tumeuliza. Kabla kusema we have decided, ametuambia it's clear, mnaweza enda. Hakuna kitu kizuri kama kusema kwamba ingawa mambo imekaa hivi na hivi, unaenda kwa magoti unaambia Mungu, I want to start ABCD. Akikwambia endelee, anakupa go ahead, unasema Mungu amenena. Kuliko kusema nilifikiria, nilikuwa naonelea, niliwaza haya na haya, nilikuwa hata kama nilikuwa nataka kuwa kama mtu fulani. Hiyo yote Mungu anaelewa hata mahitaji yako. Amen. Tuendelee.
Ningĩ Afilisti magĩgĩcoka makĩambata o rĩngĩ, makĩarania o kũu gĩtuamba-inĩ kĩu kĩa Refaimu. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Daudi aitũrũrire ũhoro ũcio he Jehova, atuĩririe ũhoro ũcio he Jehova, Jehova akiuga atĩrĩ, tiga kwambata, thiĩ ũmathiũrũrũke ũmoimĩte na thutha, ũmakore ũmarutĩtie na kũrĩa kũng'etheire mĩkũngũgũ-inĩ. Na gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ rĩrĩa ũrĩigua ta kũrĩ andũ megũthiĩ makĩrumagia thĩ mĩkũngũgũ-inĩ ĩyo igũrũ-rĩ, ũkĩarahũke o narua, nĩgũkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo Jehova arĩkorwo oimagarĩte akũgwe mbere nĩguo akahũre ita ya Afilisti. Nake Daudi agĩĩka ũguo o ta ũrĩa Jehova aamwathire, agĩkĩhũra Afilisti amarutĩtie Geba o nginya Gezeri.
Bwana asifiwe. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili. Mara ya kwanza wameshindwa, wamekuja mara ya pili. Labda walienda kunena wakasema makosa yetu ilikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo walijipanga upya. That means adui wetu hatakoma. Wale walipigana na sisi mwaka hii, hata the coming year, hata kama tuliwashinda, watakurudi tena. Ni vyema kurudi kwa Mungu mara kwa mara. Ni vyema kuwa kwamba mwongozi wetu ni Roho wa Mungu, ili wakati wanajipanga kufanya kivyao, mipangilio yetu itoke kutoka kwa Mungu, ili akatushindania, ili tukaweza kupata ushindi. Shauri kama zamani, kama ungepatana na mtu akupige ama akushinde, kwa especially kwa vijana, unaweza fikiria huyo umepiga umemkomesha, But after sometimes mnapatana, anakuweka chini. Si kwamba ati ya kwamba alienda kakula zaidi, labda kuna kitu alijua, hata ataambiwa wakati mlikuwa mnapigana, kama ungefanya hivi na hivi mngemshinda. Naye anachukua ile mawaidha amepewa, na hiyo ndio atakuangusha naye. Kwa hivyo sisi mawaidha yetu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na hiyo ndio Daudi alirudi tena kwa Mungu. Hakusema niliwashinda wakati yule, hata safari nitawaweka chini. Alirudi kwa Mungu. That means hakuchoka na kurudi kwa Mungu. Nasi tusichoke kwa kurudi kwa Mungu. Ile kila wakati, hata kama tumeshinda na wakati tumeona tumepewa mawaidha, tukisharudi kwa vita tena tunaomba mawaidha nyingine tena. Amen.
Amen.
Ili kila wakati ya kwamba ni Mungu na watu wake. Amen.
Amen.
Ili hakuna wakati tutakuja shindwa. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa wa Refai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande kuzunguka nyuma yao, ukawajia huko mbele na Milosaidi. Kisha itakuwa hapo utakaposikia sauti ya kwenda katika vilele vya mifosi, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. That means umesikia naye mwana Mungu amemwambia vile atafanya. That means ni mawaidha ya Mungu, na Mungu hakupotezi. Anataka ushindani, anataka ushindi, upate ushindi ili naye ajitukuze na wewe. Kwa hivyo yetu vita si yetu, vita ni Mungu atupigania ili ajitukuzie na sisi. Kwa hivyo watu wa Mungu, kunaye kungoja Mungu, kunaye kwenda kwa Mungu mara pili mara tatu, kunaye kuweka tumaini lako kwa Mungu ili akushindanie. Yes, nilishindwa last year, lakini mwaka ingine nitashinda. Yes, nilitamani kufanya ABC last year, lakini mwaka tunaelekea nitafaulu. Walininena mwaka jana, lakini mwaka tunaelekea si ya kunenwa, ni ushuhuda wa Mungu. Na hivyo ndio Mkristo anaishi. Hivyo ndio hiyo kusema kama unaishi kama mtu wa Mungu. Hivyo ndio kupelekana na Mungu wako. Kwa hivyo ni vyema kujua kwamba Mungu anataka nini. Ndivyo alivyomwagiza. Naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri. Kwa hivyo tunaona Daudi hakuna wakati alishindwa. Alielewa bila Mungu hawezi. Alielewa bila Mungu hana ushindi. Alielewa bila Mungu yeye ni kitu bure. Na hiyo ndio maisha ya Mkristo. Bila Mungu ni kitu bure. Bila Mungu huwezi enda mbali. Bila Mungu hauna ushindi. Bila Mungu wewe already umeshindwa. Lakini kama unaweza enda kwa vita ukiwa na Mungu, wewe ni mshindi. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, ni vyema tuanze kuona Mungu kwa njia tofauti. Mungu akiwa ndio atatupigania. Mungu akiwa ndio ushindi wetu ni Mungu. Mungu akiwa tumuite ni nisi kwetu. Bendera yake itaonekana juu yetu wakati tumeshinda. Tuingia Second Samuel 8. Tunataka tuone tu ushindi, ushindi, hatuoni kushindwa. From 1 kuanzia 8 kuanzia 1.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, Daudi akĩhũũra Afilisti akĩmatooria biũ, agĩkĩmatunya itũũra rĩao rĩrĩa rĩrorete rĩohete marĩa mangĩ na hinya, agĩgĩathana kuo ithenya rĩao. Ningĩ akĩhũũra Amoabi, agĩcoka akĩmaara mĩhari makometio thĩ, nao andũ a mĩhari ĩĩrĩ akĩmathura o kũũragwo a kũũragwo, na a mũhari ũmwe mũgima a gũtigwo muoyo. Nao Amoabi magĩgĩtuĩka ndungata cia Daudi makamũrutagĩra igoti.
Bwana asifiwe. Tusome kwa Kiswahili. Ikawa baada ya Daudi akawapiga Wafilisti, akawashinda. Daudi akatoa Gathi na vijiji vyake mikononi mwa hao Wafilisti. Tunaona ushindi wakati iliingia kwa Daudi, haikuingia mara moja, haikuingia mara mbili, alizidi kuwa mshindi. Unajua siri tu ni Mungu peke yake. Hakuingia, si miungu ilimsaidia, ni Mungu tu peke yake. Nasi siku ya leo tunastahili kuitwa washindi na tutazidi kuwashinda. Akiwa walituendea miaka ingine tukawashinda, hata in future tutawashinda.
Amen.
As far as tutakuwa ndani ya Mungu. Tukisha backslide tutashindwa.
Lakini kama tutadumu kwa Mungu, tutakuwa washindi.
Amen.
Mungu akupee ushindi kwa this year, the coming year unakuwa wa kulazwa chini. Utawalaza na utawashinda zaidi.
Amen.
Na utukufu wake utazidi kuonekana. Unaona Daudi ameshinda, pale alishinda tu, wao wenyewe ndio walimuinukia na kwenda kumtafuta. This time anawapata kwa kambi zao na anawashinda na anazidi kushinda. Na tukiendelea sema akapiga Moabu, akawapima kwa kamba hadi wamelazwa chini. Akapima kamba mbili za kuwaua na kamba moja nzima ya kuhifadhi hai, Wamoabu wakawa watumwa wa Daudi, wakaleta zawadi. Unaona walikuwa watumwa wake. This time ati anapima kwa kamba. Kamba mbili hii ni za kuua, hii moja mtaishi. Sijui alitumia mbinu gani hiyo. Lakini unajua walikuwa chini yake. That means ushindi yake ilikuwa ni yeye ndiye anatawala.
Amen.
Na ili waelewa kwamba yeye ndiye anatawala, ilikuwa nyinyi hamtaishi. Hii itabaki. Na nyinyi mtakuwa watumwa. Leo kama tutatumikia Mungu na tuende kwa njia zake, kuna wakati watakuwa watumwa wetu. Inaweza kuwa siku wao tunawaua, lakini kuna wakati watapiga wote kusambia, tuonyeshe mahali mnaendanga.
Amen.
Tuonyeshe mbinu zenu ni gani.
Amen.
Tuonyeshe ni nini mnafanyanga. Mbona hakuna mtu anaweza wewe? Si mali uko naye lakini unaweza. Mbona wakati fulani tulitarajia kifo lakini bado unaishi? Mbona wakati fulani kulikuwa na ajali tunakupangia hukupata hiyo ajali? Mbona nyumba yako tulikuwa tunasema itaisha na ishi? Na hiyo ni kama kuhubiria watu ambao hawajui Mungu. Siku kuja hapa mbele tu tumehubiri. Mienendo yako na tabia za Mungu ndani yako zinafanya uhubiri neno.
Amen.
Na ndio unaonaga kuna mtu atasimama aseme hapana, ingawa wewe hujasema ni mwokovu, wewe unakaa ni mwokovu. Na hiyo shuhuda inakuwa tamu wakati hujaambia mtu wewe umeokoka. Anakuja anasema fulani, mimi naona wewe ni mwokovu hata kama hujasema hivi, wewe ni mwokovu. Unasikia roho yako ni kama kuna jambo liko ndani yako. Lakini wakati unazidi ukisema mwana si watu wanasema ah, kuna gani asifiwe na yeye unamuona vile inakaa. Vile anafanyanga mambo. Ile ya kwamba ni mtu wa kupiganisha watu. Ni mbona gani wanasifiwa? Lakini kuna mtu hata atakuona akuita fulani hebu kuja. Wewe unakaa mhubiri au mwokovu. Unasikianga unyenyenyekea. Already kuna roho ameongea. Kuna mtu amekujulisha, amekufanya introduction. Si ya kwamba ukiniona si wa kawaida niliokoka mwaka fulani. So what? Kitu ya kwanza ni kile wakati utaitwa na mtu. Kuna wakati mmoja nienda Kamukunji kununua vitu. Nikauza kitu kwa duka fulani kwa mama hata sijui. Kawa walikuwa wawili. Wakati niambiwa kuna kaambia ndugu, hebu simama kwanza. Nikasema wakati aliniita ndugu simama, nikafikiria huyo mama nikamwona, sijai muona. Sasa kuna jambo nataka kuuliza. Wewe wewe mhoja wa wale mwega. Nikamwambia ingawa sijafika hiyo kiwango lakini najua itakuja fikiana kwa Mungu. Na nikajihisi ya kwamba hiyo mambo yalikuwa mazuri. Niambia hapana, vile nimekuona ukiingia pale mimi niomba mhubiri, nimeona mhubiri. Nikamwambia haijafikiana itakuja fikiana kwa Mungu. Niambia lakini unakaa wewe mhubiri wewe hata kama haijafikiana. Na nikanyamaza nikaenda zangu. Na hiyo neno inafanyanga mtu aanze kujihisi kwa haya. Kwa hivyo kama nilikuwa natembea njia si poa nibadilishe. Shauri already mmoja Mungu imekuona. Umeonekana yule mtu haumjui na haujamuona na hajakuona tena. Hata sasa ukiniambia sura hiyo mtu siwezi kuambia ilikuwa ni watu, and it was alikuwa mweupe kiasi. Wakati mwingine siku nyingine tukifanya tu kuna unapata mambo nikamwambia. Nikaenda kwa mwingine akaniambia, "Hey, customer, habari yako mzuri." Na sana sana na mwingine anasema, "Customer, habari yako mzuri. Kuna jambo nilikuona wakati mwingine kama nikuulize nimeshindwa leo nitakuuliza. Hebu uliza. Wewe ni mhubiri?" Kaambia itakuja akili ya kiana. Kaambia mimi wakati tangu kuna hata mwenendo wako ni mhubiri. Sasa kwa ikifika tu tutahubiri neno. Kwa hivyo kwa Mungu kuna ile jambo, kuna mataifa watakuona. Na atakuambia kwamba wewe ni mhubiri. Na hiyo jambo inakuja bila kujua. Siku moja nikaambiwa na Njoroge, the late Njoroge akaniambia fanya hivi, uende kwa counter, upate hiyo secretary yuko hapo, nimemwambia nimekuajiri kazi, ukuje uende hapo alafu watakuwa wanakujia customer. Mimi na uambie ni mimi nimekutuma. Nikaingia huko, nikaingia kwa counter. Kapata walikuwa wawili. Nikaambia sema mimi naitwa Imetupwa hapa na imetumwa hapa na group ABCD. Ni watu ndio unaitwaje? Unaitwa ABCD. Okay. Mmoja akawa ni mwokovu, mwingine si mwokovu. Walikuwa two ladies, secretaries kwa reception. Aka sasa huyo aniuliza maswali, aniuliza, wewe ndio what? Wewe nani ndugata? Yule si mwokovu alisema, wewe huyu ni mtumishi wa Mungu. It was so early for me, hata sikujibu. Nilinyamaza na sikujibu na hakuna jambo nimeongea. Lakini nijiuliza, hiyo story alitoa wapi? Huyu mwokovu hakuona mtumishi. Yeye alirudi akaingia mambo mengine si ya Mungu. Lakini huyu mwenye ambao si mwokovu aliona mtumishi wa Mungu amekuja mbele zao. Na ikawa tumefika hiyo kaa tukuongea zaidi ya hiyo. Na nilitoka hapo nikijiuliza maswali, hiyo neno imetoka wapi? Kwa hivyo watu wa Mungu, ni vyema kujua ya Mungu ni gani. Ni vyema kufuata ya Mungu. Ni vyema wakati tunafanya hata saa ile tuko mwenendo yetu, kuna watu wanangojea kusikia kutoka kwetu. Kuna watu wakituona wanatuita ile majina wametubandika. Kuna mwingine akikuona anaongea ubaya wako lakini hujamkosea. Kuna mwingine atakuita mtumishi, sio kwamba umemhubiria. Kuna mwingine atasema vile nakuonaga wewe unakaa mtu wa Mungu. Kuna mwingine akikuona hata kama alikuwa mrefu, amepata nafasi ya kuya, wewe moja. Na sasa hiyo anastaga, anataka kuanguka. Kama asubuhi ya leo nikitoka tu kwa gate ya kwetu, nikaona pale mbele kuna mtu anakuja this way na anaenda ni a lady alikuwa anastaga akijiongeleza kama wazimu. Na nikajua mahali naenda kutokea nishike lami kwa sababu tunapiga kwa barabara, tunapanda naye. Sasa ile niliona kama we moja hata sikutaka kusikiliza. Already wewe ni mlevi, enda kwanza ulevi ishe kwanza tuongee maneno ya kuhubiri. Kwa sababu nilisema amelala kinywa, sasa anaongea kama wazimu. Na sasa vile anakuwa mtaongea na nini naye? Ingekuwa kama tungepatana na mtu hata kama Masai kwa ati si mlevi, labda ningejiuliza anaongea anasema nini. Kwa hivyo kuna yale yatatoka ndani, sio kwamba uko na kala kora. Shauri amekuona amewaza wewe ni nani. Amen. Kwa hivyo ushindi wa Daudi ulipatikana na ulizidi kupatikana na ushindi wetu utazidi kupatikana.
Amen.
Na baada ya kupimwa na kupimwa kwa kamba anazidi kufanya mengi. Hebu endelea 3.
Ningĩ Daudi akĩhũũra Hadadezeri mũrũ wa Rehobu mũthamaki wa Zoba e ithiĩro rĩa gũcokithia bũrũri wake ũrĩa aatunyĩtwo gũkuhĩ na rũũĩ rwa Farati.
Bwana asifiwe. Tena Daudi akampiga Hadadezeri mwana wa Rehobu mfalme wa Soba alipokwenda kujipatia tena mamlaka yake huko mtoni. That means hata yale ilikuwa ni kama imepotea, anazidi kunyakua. Hata yale ilikuwa anaiona anaitamani, anazidi kunyakua. Mwenye kuweza kuvuka kupigana vita zote ni Mungu peke yake. Ushindi wa Mungu, kama hawa mataifa wangeelewa ushindi wa Daudi unatoka wapi, wangewachana na miungu yao wafuate Mungu wa Daudi. Lakini kwa sababu hiyo ni siri hawakuelewa, walizidi tu kushindwa. Watu wa Mungu, siku ya leo unaona kama vile tulifunzwa hapa juzi maneno ya Balaam na Balaki. Wakristo wengi wamekuwa kama Balaam. Wao ndio wanapeana siri ya kutoa watu ya vile watu wa Mungu wanashindwa. Wacha leo kwetu ikawa kwamba hatutaanza kunena yale mambo ni kinyume na Mungu. Yale tunanena tu ni ya Mungu. Na hata kama tukipata na adui za mmoja wetu, si usaidizi tutawapea, bali tutawaambia kwamba ushindi wao hatujui inatoka wapi, ama ushindi wao ni Mungu anawezesha. Si tuanze kuingiza kwa mitego ili washindwe. Kwetu ni tukisikia Mungu amemshindania fulani, tunasifu jina la Mungu na kusema inastahili. Amen. Kwa hivyo ni vyema tufuate yale ya Mungu. Ni vyema tuitike Wakristo wa ukweli. Ni vyema tu ya kwamba hatutabomoa manyumba ya wengine. Ni kusimamia, tutasimamia manyumba ya wengine vyema. Amen.
Amen.
Tukijua kuna furugu, kama kuna jambo tutasimamisha huko, ni maombi na maombi peke yake. Ama kama ni shauri, tushauriane na ile njia inafaa. Amen.
Amen.
Ili ya kwamba Ukristo na nyumba ya Ukristo ikasimama. Amen. Shauri wakati huu tuko naye ni wakati furugu zimetanda kila mahali. Ni wakati ukienda kuamua, badala uamue vile inastahili, unapendelea. Huyu anakaaje kimfuko? Huyu anaonekanaje? Huyu atanisaidia wapi nikimtoa kwa hii mambo yako? Yetu tunastahili kufuata sheria vile inastahili, ili Mungu wetu aonekane na ajitukuze. Amen.
Amen.
Makosa ni kwamba imefika kiwango ya kwamba siku hizi hatufuati yale Mungu anasema tufuate. Ni ubinafsi uko ndani yetu, ni umwili mwingi, ni macho yetu inaona nini. Tukiamua hivi macho nini iko mbele yangu, nikiamua hivi nini nitapata nikishafanya haya na haya. Yetu tufanye ya Mungu ibaki abaki akiitwa Mungu. Yesu tuende na njia za Mungu ili Mungu aitike Mungu ndani yetu. Amen. Na tukifanya hayo Mungu ataitwa Mungu. Amen. Tuendelee.
Nake Daudi agĩkĩmũtunya andũ 1,700 arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi, na andũ arĩa metwaraga na magũrũ 20,000, nacio mbarathi ciothe cia ngari cia ita agĩcitemanga magũrũ agĩcithuithia. No rĩrĩ, nĩatigirie imwe cia kũigana gũkururagia ngari cia ita 100.
Okay. Daudi akampokonya wapanda farasi 1,700 na askari waliokwenda kwa mguu 20,000. Daudi akawakata mishipa farasi wote wa magari, ila farasi wa magari 100 100 akawasasa. Unaona pia ameingia katika njia ya kwamba si ya kwamba alikuwa na haja na hiyo utajiri wa hiyo watu. Ni kama tu alikuwa kuondoa ama kuharibu au kuonyesha kwamba sipigani nanyi ili kwamba nipate utajiri wenu. Already alikuwa tajiri wa kutosha. Yeye alikuwa ni kama nguvu zao anazimaliza. Yeye alikuwa ni kama kwamba ya kuomeana kwamba sikupigana tu nipate tu vitu vyenu. Yeye hakuwa anataka hayo yote. Kwa hivyo watu wa Mungu ni vyema tuanze hii yote anaweza juu ya Mungu. Na hii yote itawezekana kwa sisi. Hata wa leo vile tulivyo tunaweza kuwa tuonekane kama tunaweza, lakini Mungu anatuwezesha. Mungu anaweza pea atatupea ushindi ambao haina watu wengine. Mungu atatufikisha mahali tunaonekana kama hatuwezi. Mungu atakuwa mshindani, atatushindania na kwa adui zetu. Na zaidi ya hiyo tutaitwa washindi. Watu wa Mungu tuanze kurudi kwa Mungu. Watu wa Mungu tuanze kuweka Mungu kama nahodha wetu. Ili akituongoza upande wa left atumuulize na right huoni kuna nini? Akituambia elekeni njia hii atuambie na mbona hiyo njia ndio ilikuwa rahisi? Akituambia wachani na tumuulize mbona tuache na huko ndio watu wanatajirikia? Anajua nini anatuelekeza wapi. Amen. Tuwe kama zile kondoo ambao zinafuata mchungaji. Anazipelekanga mahali ambao anajua kuna lishe. Mahali anajua zitapata maji. Mahali anajua hakuna adui. Mahali anajua hapo zitanawiri. Amen. Ama sijawahi ona kondoo ama mchungaji mwenye elekeza kondoo zake mahali ajua hakuna ushindi. Hatutakaa kama vile siku hizi nasikia mkisema ati ukiona hata punda amefungwa mahali penye hakuna hata kitu ya kukula, wachana naye ni ya mwenyewe. Hapana, sisi tuko na mwenyewe na ni Mungu. Kwa hivyo akituelekeza mahali hakuna maji, anajua maji yatatoka wapi. Amen. Akituelekeza mahali kunaonekana kama ni pakavu, anajua mvua itatoka wapi. Akitupeleka mahali hakuna tumaini, anajua tumaini, yeye ndio tumaini letu. Amen.
Amen.
Na yeye ndiye atatushindania. Tukiweka tumaini letu na kwa Mungu, hakuna wakati tutashindwa. Hakuna wakati tutalia. Hakuna wakati tutamuuliza mbona ulituleta hapa. Wanaisraeli wakati walipitia kwa jangwa, in fact kama ingekuwa ni mahali Mungu angekaa kama vile tunakaanga hatuwezi kuuliza maswali na kuwa kuna public participation, hiyo ingepita, ingeangushwa asubuhi. Jangwani, mbona tupite jangwani? Tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutavaa nini? Hapo huko hakuna marenge, huko hakuna nyama. Lakini kupitia kwa Mungu alielewa nini atawapea. Amen. Hata ya leo Mungu anajua nini atatupea. Hata kwa leo ushindi iko mbele yetu, anajua ni vita iko mbele, atatushindania. Amen. Tunaweza kuwa tumepelekwa kotini, lakini already ametuenda mbele. Amen.
Amen.
Tunaweza kuwa tumenyang'anywa mali yetu, lakini already anasema hakuna kunyang'anywa. Amen. Ushindi iko ndani yetu as far as tuko chini ya Mungu. Amen. Kwa hiyo chini ya uvuli ya Mungu ama chini ya mabawa ya Mungu ushindi iko. Amen.
Amen.
Yetu si kurudi nyuma. Yetu si kuangalia wengine wanaenda kwa njia gani. Yetu si kuuliza dunia inakaaje. Kabla kujiuza dunia inakaaje, jiuze Mungu anasema nini. Hapo ndio mahali neno la Mungu ndio ushindi iko. Amen.
Amen.
Jua yeye wakati alituita alishika mwanzo wetu na mwisho wetu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hakuna ile jambo inamtoka hapo nyuma aseme hii ilitoka tu siku tarajia itakuja. Zote anaelewa, zote atazifahamu. Mahitaji yetu yako mbele yake, ukosefu wetu uko mbele yake.
Akiwa kuna mali ametuwekea, anajua tutaipata wakati gani. Amen. Neno lituambia juzi hapa Wednesday ati hata saa hii tunakaa chini, anajua tunaelekea kukaa chini. Wakati unaamka anajua tunaelekea kuamka. That means hatuwezi ficha yeye Mungu jambo lolote. Na kwa hivyo wakati yetu ni kutii kama mapenzi ya Mungu. Amen. Tukiona kama mambo haiendi vile inastahili, tunarudi kwa magoti. Baba yetu, ni hivyo tu tunataka ama tunamjulisha yale ambayo tunafanya. Ili kama kiwa kuna pingamizi anatolea hiyo pingamizi. Akiwa kuna vita anatuolea hizo vita. Akiwa kuna mtego anatuondolea mitego. Akiwa kuna jambo imepandwa mbele zetu, amepangwa mbele zetu, anatuondolea. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu ni kurudia Mungu kuliko mbeleni. Ni kuwa na imani kuliko vile ilikuwa ni imani mbeleni. Yes, tumekuwa na imani kwa miaka kadhaa. Lakini si kupunguka itapunguka, ni kuzidi itazidi kuwa imani kuu kuliko yenye tulikuwa nayo. Amen.
Amen.
Ili mambo ya Mungu ikafikiana. Labda wakati yake tunasikia kama tumechoka, ndio wakati yake imefikiana. Wakati tunaona kama ni kama hakuna jambo itatendeka, ndio wakati yake kuja tena ni hiyo. Lakini ole wetu, kwa sababu atakuja tena akute tulimuondokea. Tulimwambia kwa heri ya kuonana. Na mkishaagana si hivyo. Kwa hivyo ni vile tusimame mahali ile gap alitupea tusimame. Ili wakati anakuja aonekane ajitukuze na sisi. Amen. Watu huwa ukiangalia kwa Biblia, yeyote aligoja Mungu. Hakungoja Mungu milango ikafunguka kwa mara wakati mmoja. Hakukuwa ati hakuna vita, vita zilikuwako. Hakukuwa ati ya kwamba hakuna ushindani, ushindani ilikuwako. Si ya kwamba hawakusema, walisemwa, walinenwa, walitukanwa, walidharauliwa, hata wengine karibu wapigwe miili yao. Lakini mbali na hiyo yote Mungu aliitwa Mungu. Amen. Kwa hivyo Mungu kuitwa Mungu haitwi tu kwa kuamka tu akisema nilifikiria tu ikawa ni hivyo hivyo tu. Hapana, si kuangukia, ni wakati yake ilifika. Amen. Kwa hivyo tungojee wakati ya Mungu. Na wakati ya Mungu ikifikiana, iwe ni kesho, hakuna mwenye atapinga. Hakuna mwenye atasema nilijua. Hawakujua na watajua wakati huo wenyewe unajua. Amen. Na wengine wataulizana, umesikia habari gani hiyo? Fulani vile ako hivi. Sijasikia. Watasema na kweli huyo ni Mungu. Na sasa wakati huo ndio watasema tulitarajia, tulifikiria, tuliwaza, tulimpangia. Ushuhuda itakuja mingi ya mataifa. Akiwa umesurvive haya, wewe uko na Mungu. Akiwa umefika hapa, wewe uko na Mungu. Akiwa umefaulu kiasi hii, wewe uko na Mungu. Akiwa Mungu amekufikisha hapa, hakika kuna Mungu. Amen. Na hiyo ndio jambo ya maana zaidi kwa binadamu akisikia hivyo. Mungu, matendo ya Mungu ikinenwa na wale watu wa ndugu keza makoma haiwezekani. Ikizawezekana kila mtu anaendaga chini kunyenyekea. Hapa ni Mungu. Hata wanaongea kwa sauti, hapa ni Mungu. Na wakati wanasema hapa ni Mungu, hata wakikuwa wanasema wachana na yule. Yule ni wa Mungu. Unamnena, usimnene, yule ni wa Mungu. Yule ni mtumishi. Yule ni mtu anapeleka na Mungu. Yule mahali Mungu amemtoa, wengi wameisha lakini amesimama. Amempanguza machozi. Na hakuna kitu kizuri kama kupanguza machozi ya Mungu. Inafanyanga mtu hata ukitembea katikati ya watu unaona wanakuheshimu. Wanakutisha hata bila wewe kutaka kutishwa na wao. Wanainama mbele zako hata wewe kutarajia wanainama. Wanasema fulani tusalimie tu, usituache, tusalimie tu. Na wewe unawaambia habari siku na ubaya. Si wakati walikuwa wakiwa wanasema wachana na huyo hana kitu. Watasema salamu yako inatosha hata kutuinua. Maneno yako inatosha hata sikupea tarajio la kesho. Unaweza tuambie pia maneno ambayo itatujenga kesho na tugoje. Kwa hivyo watu wa Mungu tusichoke. Amen. Watu wa Mungu tuzidi kuweka tumaini letu kwa Mungu. Watu wa Mungu iwe ya kwamba si vile jua inawaka mvua inanyesha. Kama Mungu alisema iko, sema iko hata kama hakuna. Kama Mungu alisema nitakupokeza, sema atanipokeza. Kama Mungu alisema ushindi amekupea, hata kama ushindi haionekani bado amekupokeza. Amen. Na hiyo ndio wengi walishinda kwa njia hiyo. Hawakushinda kwa sababu hawalipitia mazuri. Walishinda juu ya ile neno tu, neno Mungu alisema. Kwa hivyo neno ya Mungu ikishakuja haianguki. Kama hata mvua ikinyesha, tunaambiangwa lazima mimea ichomoke chini. Kwa hivyo hata neno kama ili neno juu yangu lazima itaonekana ndani yangu hiyo neno. Kama vile mvua inanyesha ikishanyesha, kama vile imenyesha, utaona hata mimea amali kuwa na mimea yote, hata kama ni magugu itamea wakati huo. Already itasikia hiyo sauti ya mvua. Amen. Twende kama tumemaliza. Umefika? Umefika 5?
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Asuriata a Dameski maathire gũteithia Hadadezeri, Mũthamaki wa Zoba Daudi akĩũraga Asuriata 22,000 thĩinĩ wao. Thutha wa ũguo Daudi akĩiga athigari a kũrangĩra kũndũ o kũndũ kũu Suriata ya Dameski. Nao Asuriata magĩgĩtuĩka ndungata cia Daudi makamũtungatagĩra, makamũrutagĩra igoti. Nake Jehova agĩgĩtũma Daudi ahotane kũndũ guothe kũrĩa aathiaga.
Endelea tu.
Nake Daudi akĩoya ngo cia thahabu iria ndungata cia Hadadezeri ciarĩ nacio, agĩcitwara Jerusalemu. Ningĩ mũthamaki ti Daudi akĩruta icango nyingĩ mũno Beta na Berothai, matũũra ma Hadadezeri.
Hebu nataka kufika mpaka 10.
Na hĩndĩ ĩrĩa Toi mũthamaki wa Hamathu aiguire atĩ Daudi nĩahũrĩte ita yothe ya Hadadezeri, agĩkĩrekia Joramu mũriũ he mũthamaki Daudi akamũgeithie ona amũrathimithie nĩ ũndũ wa ũrĩa arũĩte na Hadadezeri akamũhũra biũ. Nĩgũkorwo Hadadezeri na Toi nĩmagĩaga na mbaara kaingĩ. Nake Joramu agĩthiĩ akuuĩte indo cia betha ona cia thahabu ona cia icango. Onacio indo icio Daudi agĩciamũrĩra Jehova, agĩturanĩrwo na indo iria ingĩ cia betha ona cia thahabu iria aamũrĩire Jehova cia ndũrĩrĩ ciothe iria aahotete. Nacio indo icio cioimĩte Suriata ona Moabi ona gwa ciana cia Amoni ona kwa Afilisti ona kwa Amaleki ona indo-inĩ iria ciatahĩtwo Hadadezeri wa Rehobu mũthamaki wa Zoba. Nake Daudi agĩkĩgĩa igweta mũno hĩndĩ ĩrĩa oimire kũhũra Asuriata andũ 18,000 o kũu gĩtuamba-inĩ gĩa Cumbĩ. Ningĩ agĩkĩiga athigari a kũrangĩra kũu Edomu, nakuo kũu Edomu akĩiga athigari acio kũndũ guothe. Nao Aedomu othe magĩgĩtuĩka ndungata cia Daudi. Nake Jehova agĩgĩtũma Daudi ahotane kũndũ guothe kũrĩa aathiaga.
Na Washami na Dameski walipokuja kumsaidia Hadadezeri mfalme wa Soba, Daudi akawapiga Washami watu 22,000. Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski, na hao Washami wakawa watumwa wa Daudi. Wakaleta zawadi, naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alichokwenda. That means hata wakati adui wa Daudi walikusanya ili wasaidiane, bado Mungu alipeana ushindi. Amen. Tena Daudi akazitoa ngao za dhahabu zilizovalizwa na watumwa wa Hadadezeri, akazileta Yerusalemu. Tena toka Terebadi na toka Berothi, miji ya Hadadezeri, Daudi akatoa shaba nyingi mno. Na toa mfalme wa Hamathi aliposikia ya kwamba Daudi amewapiga jeshi lote la Hadadezeri, Tobu akamtua kwa Daudi Hadoramu mwanawe kusalimia na kumbarikia kwa sababu amepigana na Hadadezeri na kumpiga, kwa maana Hadadezeri alikuwa amepigana vita juu ya Toi, na mkono mwake akaleta vyombo vya fedha na vya dhahabu na vyombo vya shaba. Kwa hivyo tunaona ushindi wa Daudi wote. Hebu malizia 15, usipite hapo, 15 ndio mwisho. Soma 11 hivi pia. Soma 11 mpaka 14 ifike tu hapo. Umeshasoma 11? Umefika wapi? Oh, sawa. Acha niwache niendelee. Sasa tupite hapo. Ni sawa. Hivyo pia Mfalme Daudi akavifanya wakfu kwa Bwana pamoja na hiyo fedha na dhahabu alizofanya wakfu za mataifa yote aliyowashinda. That means wakati hata Daudi alishinda na akaona fedha na dhahabu ako nazo, alizifanya wakfu kwa kutumia kwa nyumba ya Bwana.
Hakuanza kusema kwamba amepata mali ikiwa yake. Nasi wakati tutaenda huko nje tufanikiwe na tufaulu, tukumbuke nyumba ya Bwana. Amen. Tukumbuke mambo ya Mungu. Amen. Isiwe kwamba ni sisi na sisi peke yetu. Ukishaenda ufaulu ama ubarikiwe, rudi kwa nyumba ya Mungu. Amen. Shida ni kwamba wakati huu wengi wakishabarikiwa, shughuli inakuwa mingi, utakuwa unasema siku hizi sasa sipatikani hata Sunday. Upatikane zaidi zaidi wakati huo. Amen. Na kama kuna jambo ambalo unastahili kufanya ndani ya nyumba ya Mungu, ifanye mara mbili kuliko vile ulikuwa unafanya. Ulifanya wakati ulikuwa na kilio, ifanye wakati ulikuwa na furaha. Amen. Sababu nyumba ya Mungu tu si ya majonzi peke yake, pia ni ya furaha. Amen. Za Edomu na za Moabu na za wana wa Amoni na za Wafilisti na za Amaleki na za nyara za Hadadezeri mwana Rehobu mfalme wa Soba. Basi Daudi akajipatia jina aliporudi kutoka kuwapiga Waedomu katika bonde la Chumvi, watu 18,000. Akaweka askari wenye kulinda ngome katika Edomu. Katikati ya Edomu yote akaweka ngome, na Waedomu wote wakawa watumwa wa Daudi. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alichokwenda. Daudi akatoa juu ya Israeli wote, naye Daudi akawafanyia hukumu na haki watu wake wote. Kwa hivyo tunaona hata baada ya ushindi alifanyia hukumu na haki watu wa Mungu. Wakati tutabarikiwa, kwa sababu tunaelekea kubarikiwa wenyewe. Tusiwe watu ya kwamba wa kujipenda sana. Tusiwe watu wa kwamba kukosea wengine heshima. Wacha mahali kuna haki tunasimama na haki. Amen. Shauri hakuna ni jambo ambao ni mbaya wakati tupite hii wilderness, tumepita miaka mingi. Wakati Mungu atatubariki tusahau na mahali Mungu ametutoa. Tusahau na yale mambo tumepitia. Mengine hatupitii ile ya kwamba ilikuwa kwamba tunasema ilikuwa utumwa. Ingine tunapitia hiyo kwamba ni ya kutukuzia Mungu. Wacha wakati tunasema yale ambayo tutapata, hata tukipata mazuri tunasema kuna wakati tulikuwa hivi na hivi. Tusiishi kama yule watu wenye matajiri, ukimwambia unajua kuna wakati tulilala na wewe nyumba ya mabati na nyumba ambayo tulikosa chakula, wewe sikutaki kusikia hiyo maneno kwangu. Wacha ile kwamba tunatukuza mtu ya kwamba hakika tulipitia lakini Mungu ametuonekana. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, safari ya kupatana na Mungu si rahisi. Si kuamka tu asubuhi tunasema tuliamka tukapatana. Hapana. Safari ya kupatana na Mungu kuna yale atakupitishia. Na yale atakayokupitishia utayashinda. Anajua utayashinda. Yawe magumu, yawe rahisi, yote utayashinda. Amen. Kwa hivyo kwetu ni kujua kwamba tunaye Baba anatupenda. Tunaye Mungu anatuwazia mazuri. Tunaye Mungu yu mbele yetu. Tunaye Mungu ametuahidia ushindi. Kunaye Mungu, yeye jina lake ni Amen. Amen. Kwa hivyo leo tutoke kama tumejengeka. Leo tutoke tu kwamba kama tulikuwa tumezoea kuangusha wengine watu wakituguza, tuwe wa kushikilia kuangusha. Amen. Tusiwe hiyo mawe telezi ya kuangusha wengine. Tusiwe hiyo mawe ambayo maji inapita juu yake lakini maji haijakuwa na usafi wote. Ni kama ya kubeba uchafu peke yake. Ukishakuwa wewe uko kwa roho miaka yote, unastahili kuonekana roho wa Mungu ndani yako. Unastahili kuonekana matendo ya Mungu juu yako. Wewe si wa kuangusha wengine, wewe ni wa kuinua wengine. Wewe si wa kupoteza wengine, wewe ni wa kuita wengine waje kwako, waje kwa Mungu waone ukuu wa Mungu. Wewe ni wa kufika mahali kuna vita, hiyo vita unaisimamisha. Ni kufika mahali kuna kilio, uwafariji na wafarijike. Amen. Si ati mahali umeingia umebaki wakilia zaidi kuliko vile walikuwa wanalia mbeleni. Uwafariji na wafarijike. Amen. Kwa hivyo wewe ni mteule wa Mungu na matendo yako itakuwa ya Mungu. Ndani yako kuna uungu ndani yako, na matendo yako ionekane ikiwa safi kuliko watu wengine. Mataifa yakisimama kusema haitawezekana, nasema kama vile Mungu aishivyo itawezekana. Haijawahi onekana, yes, lakini kama vile Mungu aishivyo itaonekana. Ushindi haijawahi kupatikana kwa nyumba, lakini leo ushindi utapatikana kwa nyumba. Amen. Kwako ni positive and positive. Amen. Kwako ni matarajio mapya mazuri kila wakati. Yes, nyumba imedhoofika miaka 20, lakini nasema hapana, imefika kikomo siku ya leo. Vita imekuwa kali miaka mingi, lakini sasa Bwana anasema imefika mwisho. Kwako ni kuongea kama vile Roho wa Mungu anataka watu waongee. Amen. Kunaye tumaini ndani ya kila mmoja wetu. Amen. Na watu wa Mungu tutafika hapo. Nikitarajia na nikiwaza ya kwamba Mtabadilika. Amen. Mungu atatubadilisha. Amen. Kama tutampokeza mikononi mwake. Hawezi ingia kwako kubadilisha kama hutaki kubadilishwa. Kama unataka kuishi pale vile ulivyo, utaishi vile vile miaka yako yote. Lakini kama utajipokeza kwa Mungu siku ya leo na useme itawezekana, kwako ni kufungua roho yako, naye Mungu atoe hiyo ubaya yote iko ndani yako, atoe hiyo ugumu yako iko ndani yako, atoe yao yote makasia ambayo iko ndani yako ambayo ni ya kupiganisha, ni kuleta furugu, ni kuinukania, ni kufanya yale mambo ambayo si ya uungu. Akiondoa siku ya leo, hakika utaitika Mkristo wa ukweli. Amen. Na tuombe.